Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kuwa dirisha dogo la usajili msimu 2022 2023 tayari lishafungwa na timu zote zimeshawasilisha majina ya wachezaji pale kwenye shirikisho la soka nchini Tanzania, nazungumzia TFF. Sasa kwa upande wa Young Africans, watu walikuwa na maswali mengi sana kujiuliza, mbona kama vile Yanga wana wachezaji wengi zaidi wa kigeni tofauti na sheria inavyoelekeza, kwa sababu sheria zinaelekeza kwamba kila klabu au klabu ambayo inataka kuwa na wachezaji wa kigeni mwisho ni wachezaji 12 tu, lakini kwa upande wa Yanga ukiangalia wachezaji 12 wameshavuka, yani wachezaji kama vile 13 kwa taarifa ambazo zipo nje, ambapo ukiangalia wana Djigui Diarra, wana Shaban Juma, wana Joyce Lomalisa, wana Mamadou Doumbia, huko ni kwa upande wa nyuma, lakini pale katikati wana Khalid Aucho, lakini pia wana Stephane Aziz Ki, wana Fiston Mayele, wanaye pia Gael Bigirimana, wanaye Kennedy Musonda, wanaye Jesus Moloko, lakini pia wanakuwa na Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao ukiangalia idadi yao wanafika kama vile 13. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Yanga wanakuwa na wachezaji wengi wa kigeni tofauti na sheria inavyoelekeza. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameshafafanua swala hili, ambapo amesema kuwa
Ali, katika listi nikiangalia wachezaji wenu wa kigeni idadi ni kubwa, inaonyesha mna wachezaji 13. Hii mustakabali wa huyu mchezaji mmoja uko namna gani?
Wewe hiyo listi umeiona wapi ambayo tuna wachezaji 13?
Inajulikana
Hapa haitakiwi kujulikana. Hizi vitu viko kwenye mfumo sahihi.
au tuhesabu mmoja mmoja? Tuanze na namba moja huyo hapa, mbili huyo hapa, mpaka wafike hao 13. Ali.
Haitakiwi kuhesabu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda pale TFF, kwenda kwenye idara ya ufundi au idara ya mashindano, watakupatia pale leseni ambazo Young Africans tumesajili wachezaji wetu wa kimataifa, then utakuwa umepata stori yako nzuri kabisa Bwana Yusuf Mkuye. Unajua wewe ni mwandishi mkubwa sana, kuishi kwa assumption hizi, sijui mbona iko hivi iko hivi, na hivi vitu ni vitu rasmi.
Naam.
Hatuwezi kuwa na idadi zaidi ya ile ambayo TFF walielekeza. Kwa hiyo hii story ungeifanyia uchunguzi, pengine ungepata majibu mazuri kabisa ya kuwajulisha wasikilizaji wako.
Kwa hiyo Gael Bigirimana atatumika kimataifa tu peke yake, kwenye ligi hatotumika.
Ndio hapo pia hujafahamu na sheria. Sheria zimesema mchezaji anaweza ukamuongeza au anatumika huku wachezaji wako ambao uko nao kwenye orodha, wachezaji wale 12 ndio ambao utawatumia pia kwenye michuano ya kimataifa. Hakuna sheria inayosema kwamba huku kwenye ligi uwe nao 12, kimataifa uwe nao 30.
Huyu mmoja ambaye hatakiwi kwenda kimataifa ni nani sasa?
Kwa hiyo sisi tuko nao wachezaji. Sasa mimi sina ambao wamezidi shaka. Mimi wachezaji wangu ni 12. Wewe ambao umeniambia wamezidi, nimekwambia nenda pale TFF ukaone timu yetu 12 wako vipi.
Inaonekana mna wachezaji 13 na huyu mmoja na nyinyi mnasema wako 12. Basi kuna mmoja ambaye mmemnyoa kimya kimya.
Sasa
Tuambieni ni nani ambaye mmemnyoa?
tunaonekana 13 na nani? Wewe ndio unaona sisi Yanga tuko 12.
Hebu tuhesabu, hebu tujipe muda tuhesabu. Tunaanza na golini Mdaka Mishale,
Kwa nini? Kwa nini wewe ujipe muda wa kuhesabu wakati TFF upo?
Sodai Abemba, Juma Shaban namba 2. Tunaenda
Mkule, Yusuf Mkule.
Dumbia yupo hapo,
Wewe nenda TFF shaka. Ukifika TFF watakupatia orodha ya wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu.
Kisinda yuko hapo, Jezi Moloko yuko hapo, Khalid Aucho yuko hapo, Musonda yupo, Mayele yupo,
Aida Kumwembe yuko hapo. George Mangile yupo hapo. Hamsi Rafael yupo hapo shaka.
Lomalisa yupo hapo,
Nenda TFF bwana wewe Mkule bwana wewe. Tuje na story nyingine.
Stephane Aziz Ki yupo hapo, Gael Bigirimana yupo hapo. Mna msitu wa international. Hebu tuambie ni yupi mmemnyoa kimya kimya?
Wewe mwenyewe ni winga wa kimataifa upo hapo. Unyoe.
Kwani wamemnyoa nani?
Bwana, Ali mimi
Wewe tuambie za ndani, hebu tuambie.
Mambo kimya kimya.
sijui.
Aliyenyolewa kimya kimya na amesafiri, labda kaondoka hata airport pale usiku mwingi sana hajanaswa.
Ali bwana, na umembana vizuri. Amekuwa mpole. Yaani leo hii mchezaji wamtambulishe kwenye mkutano, alafu sasa hivi wamuondoe tuambie twende TFF tukaangalie.
Hiyo kodi nimeipata hiyo. Hiyo kodi kama hujaipata hiyo.
Ali leo hakututuma sisi, si useme tu, mbona kuna vitu waga anasema tu kwa urahisi.
Na. I say.
Yaani anataka kutupa shida.
Kuna mmoja ambaye anafahamu kwamba yupi hayupo. Maana wako 13. Hebu tuanze kuhesabu.
Sasa wote wanajulikana.
Diarra. Wako 13.
13 jumla.
Ambaye hayupo nenda TFF, yani washa gari au weka bando kwenye simu, waulize TFF, hebu Nitajie wachezaji walioandikishwa Yanga wa kigeni. Yaani ametaka tu kutusumbua, kututuma.
Bwana, inabidi siku tumwalike Andrew Mtine kwenye kiti cha moto.
CEO aje utuambia.
Nadhani anaweza kuwa na majibu ya mambo mengi sana.
Hana.
Kwa nini?
Vitu vingi sana atakwambia vilifanyika wakati yeye akiwa Hayupo.
hayupo.
Ya, kuna hivi ambavyo vimefanyika akiwepo.
Lakini ngoja.
Sasa
Lakini sinasikia waliotaka kumnyoa aligoma mpaka wampe mafao yake yote.
Bwana Bigirimana nasikia bwana ameondoka, sijui nasikia tu.
Kwamba ameondoka.
Wamemlipa vyote.
Wamalizana naye.
Sijui watamlipa kwa installment sijui nini, nimesoma tu mahala mitandaoni.
Wasije wakaburuzwa mahakamani na wananchi kule nanilii kule FIFA kule wanajulikana, wao wanaandikiwa mpaka mabarua huku.
Vilabu kupelekwa mahakamani mkule ni kitu cha kawaida.
Kuna wachezaji wanatoka wanadai, wanapigwa mapenalty hayo.
Kuna wakati Yanga alipelekwa mahakamani, wakumbuka ni mchezaji nani? Wisdom Rovers.
Land Rover.
Sasa kitambo hiyo.
Mara nyingi sana.
Yaani ile kitu cha kawaida kwa vilabu vyetu kupelekana, si anadai si nini? Tena wachezaji au makocha ambao waliwahi kuvunjia mikataba. Inatokea mara nyingi tu.
Makambo taarifa yake ilitoka eh?
Walitoa kama basi wafanye hivyo pia na kwa hao, kwa huyu mwingine ambaye wamemnyoa kisirisiri hawataki tujue.
Alitoa taarifa eh. Yeah. Yeah.
Swali
Kwani wakitangaza hivyo na wao wakiwa wameshamalizana nao personal terms zao,
unasikia swali ukuhitaji sana hata kumbana hali. Wewe jiulize nani anaweza akanyolewa.
Yani
Maana kuna wachezaji wametoka kucheza mechi iliyopita tu wa kigeni, hawezi kunyolewa.
hawawezi kutoka.
Yaani inaonekana bado wanahitajika at least kwa msimu huu. Yaani huwezi kuniambia eti amekatwa Morocco. Last week tu hapa juzi tu alikuwa anakimbiza.
Amecheza Morocco.
Kuna mtu ananipenyezea jina.
Hapo jibu ni Bigirimana
Lomalisa.
Kuna mtu ananipenyezea jina hapa.
hapo.
Ni mtu ambaye namuamini sana.
Sana.
Gael Bigirimana. Ile inapigwa kimya kimya hiyo.
Kwa sababu ilikuja kwa mbwembwe.
Big announcement. Unakumbuka ile big announcement?
Na ilikuwa ni failure kwa wananchi.
Kwa sababu
Wakubali tu kwamba walifail hapa.
Kama alivyopigwa Chikwende.
Kama ya Chikwende. Ile Chikwende mpaka kuja kuisanukia ilichukua muda.
Bwana Kwani mpaka leo umeisanukia wewe? Si walisema ameenda kwa mkopo?
Ni juu kwa juu, hiyo inaitwa mtolee.
Bwana ndo kashanyolewa hiyo.
Unajua wakati mwingine kwa hizi kesi mbili afadhali ile ya Chikwende ile.
Yeah.
Kama scouting kidogo ilifanyika.
Yeah.
Kwa sababu alicheza vizuri kule Harare, sijui Harare, sijui Bulawayo.
FC Platinum ya Zimbabwe.
Yani pambano dhidi yenu kalicheza vizuri.
Yeah.
Kidogo unaweza wakasema tulihalalisha kumchukua. Lakini Bigirimana Yanga walimuona anacheza kweli apart from CV. Yani kwa karibu miezi ya karibu hivi au siku chache zilizopita walimuona akicheza na akiwa kwenye kiwango gani, au tu kwa sababu ya CV.
Na.
Nadhani hapa karibuni Yanga wamepatia sana kwenye masuala ya usajili.
Yeah.
Hata wa kigeni wamepatia sana, akina Mayele, akina nani, akina Ucho. Lakini hii inabidi warudi tena kujitafakari wakati mwingine.
Yeah.
Walimfanyia vipimo kabla hajasaini mkataba.
Achana hata masuala ya vipimo.
Hiyo swala la vipimo Tanzania.
Kwa hizo dakika chache ambazo unacheza ukiwa na afya kamili labda. Performance yako iko vipi?
So za ndani inasemekana pia hata afya yake haikuwa vizuri, haikuwa imara.
Yes.
Sawa.
That's why alikuwa hajawahi kucheza dakika 90 zote
Sikia tetesi kwamba
Lakini kwa hizo
za mechi.
ana matatizo ya moyo na nini.
chache unaweza ukawa na mchezaji supabu. Kwa mfano yule aliacha ghafla kucheza Brighton, Enoch Mwepu,
Yeah.
Mwepu ya.
Lakini kwa hizo dakika chache si bonge la mchezaji, hata kama una afya ambayo kuna mchezaji mmoja marehemu sasa hivi Jebi.
I'm very sure.
Alikuwa tu alikuwa matatizo ya moyo, lakini Jeba hizo dakika alizokuwa anacheza alikuwa superb uwanjani.
Jeba. Yeah.
Yeah.
So achana na swala la afya, hizo dakika chache ambazo alikuwa anacheza Bigirimana alikuwa superb kiasi hiko.
Itabidi tumtafutie Gael jioni.
Hapana. Hapana.
Mtafute?
Gael Bigirimana.
Mtafutie wapi?
Sio mtafuta, tunaongea naye.
Tutatafuta. Yule ni Mrundi, si ndio? Ni Mrundi eh?
Hataweza kuongea. Hataweza kuongea unless awe kamalizana na Yanga, hawezi kuongea.
Gael Bigirimana.
Twende kwingine bwana Mkuu.
Anaweza.
Tutatafuta hata ukuta ameonekana kule kwao Burundi. Tutajua. Lakini hapa ni funzo.
Kwani mna uhakika yuko Aviki?
Ila wananchi nao watabiriki kwa sababu kuna mtu aliwahi kuwekwa pale miezi 6 anakula kuku tu.
Manake kwenye
Analipa, anachukua mtee wake kama kawaida nini, hawana shida.
Hela ipo.
ndio.